Global TV inaendelea kuhakikisha kwamba unapata kila ambacho kinaendelea katika maonyesho haya ya 45 ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam. Katika maonyesho haya ya 45 kuna mambo mengi mengi sana ambayo yanaendelea, lakini miongoni mwa watu ambao ama kwa hakika kwa mwaka huu wamejipanga zaidi ni ndugu zetu wa bima wa NIC, na ninavyokuambia kwamba wamejipanga ni kuanzia kwenye muonekano wao, lakini pia huduma nzuri ambazo wanatoa kwa wateja wao. Kulizungumzia hili kiundani zaidi, Global TV inazungumza na mkurugenzi mtendaji. Atajitambulisha yeye kwa usahihi majina yake, lakini pia atatupa habari njema kwa mwaka huu wana nini zaidi ambacho wamekileta kwa Watanzania kwenye maonyesho haya.
Majina naitwa Dr. Irema Doriye, ni mkurugenzi mtendaji wa NIC.
Tunafahamu kwamba mna mambo mengi na siku zote huwa mna mambo mengi mazuri. Kwa mwaka huu, kwa leo, unataka kuzungumza nini na Watanzania kutoka hapa?
Kwa leo tuna bidhaa nyingi na tumekuja kama ambavyo umeona, tuko kitofauti, tuko kisasa. Na kama ambavyo umeingia hapa, wanasema vijana wa siku hizi wanasema kuna vibe nzuri. Nadhani umeona na Watanzania wengi wameona. Lakini bidhaa ambayo tunayo leo ni tunaita Bima Flex. Flexika. Tunaambia Tanzania wa Flexike.
Tuanzie hapo kwenye hiyo. Kwa nini Flex ina tafsiri gani na kwa nini uliamua kuita hivi?
Bima Flex maana yake inampa Mtanzania urahisi wa namna ya kupata huduma ya bima. Tunajua Watanzania wengi vipato vyao sio vikubwa sana. Kwa hiyo tukatengeneza bidhaa hii ili kujibu hizo changamoto ambazo zipo kwa Watanzania wengi. Na tumeona kwamba pia Watanzania wengi wanaamua, tunasema wanajilipua. Unakuta anaingia barabarani, gari lake halina bima kwa sababu ya changamoto mbalimbali ikiwemo hiyo ya kipato. Na pia Watanzania wengine wanapenda bima ndogo. Sasa sisi tumekuja na hii Bima Flex ili kuambia waachane na bima ndogo, waende kwenye bima kubwa ambayo inawapa uhakika na inawapa usalama, kwa sababu mali hizi ambazo tunazipata kwa kweli tunazipata kwa jasho. Kwa hiyo lazima ni vyema tuzilinde. Kwa hiyo Bima Flex inamsaidia Mtanzania kwanza kulipa bima kwa awamu. Baada ya kulipa kwa mkupuo, analipa bima yake kwa awamu katika kipindi ambacho tutakuwa tumekubaliana. Lakini pia kwa sababu tumejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora na za uhakika za bima na kwa haraka, sisi huduma zetu tunazitoa pale ambapo mtu anakuwa amewasilisha nyaraka zake, anapata katika kipindi kisichozidi ndani ya siku 7 anapata huduma yake, na kama gari lake linakuwa limeshaenda garage na linafanyiwa kazi. Kama ni ajali ndogo atafanyiwa kazi ndani ya muda mfupi, lakini kama pia ni kubwa inaweza ikahitaji muda zaidi. Lakini katika huo muda ambao Mtanzania huyu mwenzetu anakuwa amepata janga, maisha yake yanahitaji kuendelea. Kwa hiyo ana shughuli mbalimbali za kazini au za kijamii au za biashara zake. Kwa hiyo sisi tunataka shughuli hizo zisisimame. Kwa hiyo tunachofanya pia ni kuhakikisha kwamba tunampa usafiri mbadala. Kwa hiyo tunampa kiwango fulani cha fedha ambacho kinamsaidia kupata usafiri mbadala. Atachukua Uber, atachukua Bolt, atachukua usafiri wowote ambao ataona ni sahihi, lakini kuhakikisha maisha yake yanaendelea. Lakini pia unapopata ajali kwa sheria za bima unatakiwa, kuna kiwango cha fedha ambacho unatakiwa ulipe, uchangie wewe mwenyewe kama mwenye bima. Sasa ambacho tunakiita kitaalamu tunakiita excess. Sasa Bima Flex inaondoa hiyo uhitaji wa hiyo. Sisi tunainunua, kwa maana tunaichukua sisi na tunailipa kwa niaba yako. Kwa hiyo ni bima ya aina yake na imetoka kwenye kampuni ya aina yake ya NIC.
Kwenye changamoto kama hii, mtu kaamua tu aharibu gari kwa sababu atalipwa na bima. Nyie mnajuaje kama ajali ile ya ukweli au moto ule uliozuka pale ni wa ukweli au mtu kaamua tu ile?
Ni kweli wapo watu ambao sio waaminifu, ambao anaamua aidha achome gari lake au alitengenezee majanga hilo gari. Sasa sisi tunachofanya Kwa sababu kwenye jamii kuna watu wa aina mbalimbali. Tunachofanya, tunawatumia wataalamu ambao wana uwezo wa kuchunguza mazingira ambayo ajali imetokea na kujua kwamba hii ajali ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo tunatambua kuna changamoto ya aina hiyo, lakini pia kuna watu ambao anapata ajali kwanza afu ndo anatafuta huduma ya bima. Kwa hiyo nao watu wa aina hiyo tuna mifumo ambayo tunaitumia kuhakikisha kwamba tunafanya uhakiki kwamba huyu mteja ambaye tunampata ni mteja wa ukweli, kwa sababu misingi ya bima imetengenezwa katika uaminifu, kwamba wewe unapokuja kukata bima unakuwa umetoa taarifa zote sahihi ambazo zitanisaidia mimi kuweza kujua uhalisia wako na mali ambayo unaikatia bima. Utmost good faith. Hiyo ndio mojawapo kati ya msingi wa bima. Kwa hiyo inapopotea hata ule ulipaji wa bima nao unakuwa katika mashaka, kwa sababu huyu mtu katika kutoa taarifa hakutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Sasa tuwazungumze na Watanzania hasa wakazi wa Dar es Salaam na mikoa jirani, wanawapataje katika maonyesho haya ya Sabasaba, location ya sehemu ambayo mpo?
Ukiingia kwenye banda la Sabasaba, mkono wako wa kushoto, banda la kwanza kabisa ndio banda la NIC na banda la bima. Utaona tu banda, ukiona banda zuri kuliko yote, ujue umefika. Na pia wakati kwa hiyo liko mkono wako wa kushoto banda namba 1. Lakini pia wakati unatoka litakuwa mkono wako wa kulia banda la mwisho kabla hujatoka. Lakini pia ukipita kote ukiona kidogo hujaridhika vizuri, tunakuruhusu urudi tena, upite, ufurahie mandhari, ufurahie huduma na watu tukusikilize, na tuko tayari kukuhudumia kwa sababu sisi ndio bima.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.